Sura ya 19 ule mstari wa 17.
Amen.
Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma.
Ikawa walipomtoa nje, wakamwambia mmoja akasema, jiponye nafsi yako usigeuke nyuma. Nani huyu unajua? Alikuwa Lutu. Alikuwa Lutu. Akaambiwa na mmoja ya kwamba ijiponye nafsi yako wala usiangalie nyuma. Endelea msomaji, mbona unahama penye?
Nitaendelea.
Amen.
Wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani, usije ukapotea.
Ujiponye mlimani usije ukapotea, wala usisimame kwenye hilo bonde usije ukapata tabu. Ujiponye usije ukapotea. Endelea mpaka umalize ile 19.
Lutu akawaambia, sivyo bwana, sivyo bwana wangu. Tazama, mtumwa wako ameona kibali machoni pako, nawe umezidisha rehema zako ulizonifanyia kwa kuponya nafsi yangu.
Ndiyo. Ndiyo.
Nami siwezi kukimbilia mlimani, nisipatwe na yale mabaya nikafa.
Ndiyo. Soma 26.
26.
Ndiyo.
Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake.
Lakini hebu twende kwa kituo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Soma kwa vituo.
Lakini mkewe Lutu
Lakini mkewe Lutu
akatazama nyuma yake,
akatazama nyuma yake,
akawa nguzo ya chumvi.
akawa nguzo ya chumvi. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie habari za kugeuka nyuma. Nataka nikwambie habari za kugeuka nyuma. Kwa habari za nyuma ninazozikumbuka, nataka nikupe kwanza vitu vichache ambavyo ninavijua nyuma. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana, malaika wa Bwana walimwambia Lutu pamoja na mke wake na watoto wake ya kwamba ondokeni, ponya nafsi yako wala usigeuke nyuma. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Lakini kwa sababu, sema ehe, nyuma ni lawama, bado mwanamke aligeuka nyuma.
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe. Watu bado hawajanielewa. Ninachokifahamu kwa uzoefu wangu wa haraka, vyombo vyote vya moto, nikimaanisha pikipiki na magari na bajaji, mbele vinakuwa na taa ya rangi gani jamani? Nyeupe inayoangaza nuru, si ndio? Taa za nyuma zinakuaje? Zinakuaje taa za nyuma? Manake nyuma hatari. Haleluya, haleluya. Nyuma ni hatari. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unajisikiaje ukiyakumbuka mambo yako ya nyuma? Ni hatari. Haleluya. Nyuma ni hatari. Sikiliza nikwambie mpendwa unayenisikiliza, wamama wengi, mabinti wengi, watu wengi wanandoa wamepanda matatizo ndani ya ndoa zao kwa sababu wao wenyewe, Biblia inasema ya kwamba apandacho mtu ndicho atakachovuna. Lakini wamama wengi na wale vijana wengi na mabinti, anapovaa gauni lake la kwanza, anapojiona amependeza, eneo la kwanza anaangalia nyuma, maana anapanda mbegu. Anasema vijana angalieni nyuma, anasema mababa angalieni nyuma, anasema masela angalieni nyuma, anasema rafiki zangu angalieni nyuma. Amepanda mbegu yeye mwenyewe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamerudi nyuma kwa sababu hawajajua nyuma. Nikamsikia msanii mmoja anaimba akasema ya kwamba Anita, wewe umeumbika mama, kila upitapo yani nyuma lawama, nyuma kuna lawama mpendwa, nyuma lawama zimejaa, toka nyuma. Haleluya, haleluya, haleluya. Walikuwepo watumishi wa Mungu katika nchi ya Sodoma na Gomora. Roho wa Bwana akatembelea mji ule, akaenda kuwaponya wale familia ya Lutu, akasema ya kwamba Lutu, wewe na familia yako ya kupasa kukimbia hukumu ya moto, maana Bwana anashusha moto ndani ya watenda dhambi wote, maana Bwana anashusha moto ndani ya waliorudi nyuma, maana Bwana anashusha moto juu ya watenda mabaya wote. Basi Lutu, umepata neema. Haleluya. Wewe ndiye Lutu wa leo unayenisikiliza mpendwa.
Wewe ndiye Rutu wa leo unaisikiliza neno la Mungu. Wewe ndiye mtu wa Mungu ambaye umepata neema, umekuwa Rutu wa leo. Mungu anasema usigeuke nyuma. Haleluya, haleluya, haleluya. Akamwambia Lutu, usigeuke nyuma. Lakini Lutu alitoka na mkewe na watoto wake. Biblia inaniambia ya kwamba kwa sababu watoto wa Lutu, wale mabinti walikuwa wamechumbiwa, walikuwa na wakweze wale Lutu na mke wake. Akaanza kuwatafuta wakweze, yamkini awachukue na wao. Mungu akamwambia Lutu, wokovu huu wa kujisimamia peke yako. Haleluya, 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 haleluya. Yamkini bado unajiokota okota. Yesu anaita na kuambia njoo mbele, bado unajiokota okota. Hata hapa nikiita watu njoo mbele, utaona watu wanarudi nyuma. Nyuma kuna tisha, lakini watu wanang'ang'ania. Nyuma lawama, lakini watu wanang'ang'ania. Nyuma kumefilisi watu wengi, lakini watu wanang'ang'ania. Njoo mbele wewe. Haleluya, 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 haleluya. Nyuma kuna taa ya rangi nyeupe, rangi nyekundu, mbele kuna taa ya rangi nyeupe. Kimbia hatari, kimbia hatari. Mke wa Lutu akakumbuka maisha yake ya zamani, akasema hapana, Mungu hawezi kuniambia nisigeuke nyuma. Mimi nyuma nakupenda, maana ni nyuma ni kuzuri, maana nyuma ni lawama, maana nyuma kuna cheza cheza, maana nyuma kumebanwa banwa, maana nyuma kuna vutia. Akatamani kugeuka nyuma, kama wewe baba ulivyogeuka nyuma. Umetazama nyuma nyingi zimekufilisi, umetazama nyuma nyingi zimekumaliza. Ndoa yako imeyumba kwa ajili ya yule dada ambaye alipita amependeza nyuma, ukapata tabu, ukamaliza mtaji kwa sababu uliona amependeza nyuma. Umeendelea kuharibu ndoa yako kwa sababu ulimuona amependeza nyuma. Pole. Haleluya, haleluya. Hivi nyuma kuna nini? Nataka nikupe siri, mtu wa Mzogole. Uzuri wa mwanamke sio nyuma. Uzuri mwanamke uko kifuani. Uzuri wa mwanamke uko kifuani. Kuna mtu ameshatafsiri tayari, anasema mhubiri anazungumzia maziwa. Maziwa ni hoteli ya mtoto mpendwa. Sijazungumzia maziwa, ninazungumzia habari ya moyo. Moyo wa mwanamke unakaa kifuani, ndiko aliko mwanamke aliye bora. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Umepigwa chenga ya doba baba, umetazama nyuma, umepigwa chenga ya doba, umepigwa kanzu wewe, umepigwa danadana kwa sababu umetazama nyuma, umekuwa nguzo ya chumvi. Mama anasema usikii, mchungaji anasema usikii, ndugu anakushauri usikii, kwa sababu umetazama nyuma. Nyuma lawama. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie ndugu yangu uliyempokea Yesu, usitamani kugeuka nyuma. Nyuma kuna tisha, nyuma ni lawama, nyuma iko hatari, nyuma kuna taa nyekundu, nyuma kumeumiza watu wengi, nyuma kumeumiza maisha ya watu, nyuma kumetenganisha ndoa za watu. Nikasikia mtu mmoja akasema ya kwamba alo wanaodula nombera mpaka nakatala duchiba duna lingobo chena kuya kunyuma. Pole. Kilichowakosi wana wa Israeli katika safari yao ya kuelekea Kanaani, walianza kulalamika na kunungunika, wakateketezwa, wengine wakapotea wakang'atwa na nyoka, wengine ardhi ikawameza, wengine wakapotea wakafa wakaisha, kwa sababu waligeuka nyuma, walianza kukumbuka nyuma. Sikiliza nikwambie mpendwa, Yesu anakupenda. Anasema jiponye wewe mwenyewe na nafsi yako, wala usiangalie nyuma. Acha kuangalia nyuma. Wana safari elekezi ya Biblia, ndio kwanza safari tumeanza, tusiangalie nyuma. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Mtu yeyote anayeangalia nyuma ni mtu wa kushindwa. Mtu yeyote anayefikiria ya nyuma ni mtu wa kushindwa. Nataka nikwambie, songa mbele na Yesu mpendwa. Yesu anakuita, pokea nuru ya wokovu. Pokea.
Kuwafikiria watu wa nyuma wewe, acha kuangalia majirani, acha kuangalia marafiki, acha kuangalia waganga wako, acha kuangalia wapenzi, acha kuangalia mashosti, acha kuangalia pesa na biashara. Mgeukie Yesu, maana ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anakupenda. Ninaamini wewe uliyeanza na sisi leo hautageuka nyuma. Haleluya. Maana ulishajua nyuma ni lawama. Hebu mwambie jirani yako nyuma ni lawama. Mwambie nyuma lawama. Wengi waliopenda nyuma wamelaumiwa. Wengi waliorudi nyuma wanalaumiwa. Wengi waliogeuka nyuma wameharibikiwa. Usigeuke nyuma mpendwa, hata kama watapiga miruzi. Haleluya, haleluya. Ngoja nikwambie kipengele kingine. Naonekana nimewasonga wa mama. Ngoja nije kwa wababa. Haleluya. Wababa wengi wakiwa vijana wanatembea njiani, akiwa anakutana na binti, haleluya, hawezi kumwangalia usoni, anajifanya kama ana aibu, anainama, yuko zama hapa, akipita tu utaona tayari anaanza kugeuka, anaingia mpaka kwenye mawe.